So huu msichana ako hapa anaitwa Victoria Mumbua. Huu msichana alipata customer, she's a cab driver. Alipata customer all the way from Diani to Samburu. Na akachukua client wake na wakaanza safari moja kwa moja mpaka Samburu. But guys, hakuna mtu anajua what happened cause the lady have been missing about one week now. Na acheni niwaambie guys, yani mambo zingine zenye ziko hii Kenya, yani hey, the media houses, our media houses, tafadhali, na hizi media house kubwa, mnaweza announce aje kitu without hamuna picha, Hamuna full information ati mtu amepatikana na mnakuja kuandika kitu. You know guys, vitu zingine it's very very sad. Mtu anaweza toka na kitu tu huko akuje adanganye. Hamuna picha za mtu ati amepatikana. Hakuna mtu amekuja hapa akawaambia, "Okay, I was abducted and now I'm here." Ukweli mumuone, but mnakuja kupublish kitu yenye hamjaona. Guys, it's so sad. Huyu msichana alikuwa abducted or watu wenye walimchukua, watu wenye walienda na yeye ni kama walikuwa in a plan ya maybe kumchukua na kumwangamiza, cause gari yake imepatikana but msichana mwenyewe hayuko, Victoria hayuko pale, but the media houses tuko na media houses zingine kubwa, tafadhalini, kama mna publish kitu, publish kitu yenye mnajua iko, na kama bado mnajua okay, huyu msichana hajapatikana, ama maybe mmesikia amepatikana na hamuna evidence, hakuna haja ya kwenda kupublish kitu kama hamuna evidence. Guys, it's so sad kuona familia ya Victoria inatoka inajitokezea sasa kukuja kusema nyinyi mnadanganya, mtoto wao bado hajapatikana, wao wanaendelea tu kumtafuta. Migori Police Station imesema kuwa kuna mtu amepatikana pale. So guys, hebu tusikizeni hapa what family had to say about Victoria Mumbua. This is the update from the family. 1st October 2024. Si ni jana, ni jana watu wangu. Ni jana. Na jana hizi media houses zilikuwa zimesema ati Victoria amepatikana. So kuna this about from update from the family. Morning, morning family and friends. As of now, everyone is aware of our missing daughter and everyone is really looking forward to her rescue. Yesterday, there was information that she was found in Migori and she was to be airlifted to Mombasa. Mnasikia? Ati alipatikana wapi? Migori. Unfortunately, that was fake information. Okay? Tuko from a person as a police officer in Migori, the conman managed to pass the same to the police spokesman in Mombasa, who in turn passed the same information to us and the press. Okay, unasikia mwenye alimchukua, mwenye alichukua huyu msichana or the group with this lady wanadanganya, wanadanganyana, wanakuja kudanganyana kuwa msichana amepatikana ilhali bado hajapatikana. Who in turn passed the same information to the press. Okay, na ndio alipatia the press hiyo wrong information, but hamwezi kuja kupublish wrong information kama hamuna mtu. The culprit of being pursued by the police and the pray that they will be arrested because lying to the whole nation is a big crime offense. Yeah, it's a very very big crime. Imagine guys, sasa hizi kuna watu wenye walikuwa wanamtafuta na wameamini tayari. It's very very wrong. Okay, Victoria has been Okay, the update is that hii sasa ni update yenye iliwekwa. Victoria has Okay, Victoria has not been found. Okay, the correct information is that the DCI from Mombasa left for Nakuru yesterday and we have confirmed that they arrived safely. We have also confirmed that they are seriously working on a matter and we expect proper information about the whereabouts of Victoria today from Nakuru. Let us be patient and keep calm as we wait for the right information. Watu wangu, let's wait for the right information. Hakuna venye watu wangu mtakuja kupeana wrong information na muna spread, mnajua nyinyi ni you are the big media houses. Kama hii channel yangu nikinini nikiongea haiwezi enda mbali, but guys, it's wrong. Hata kama media houses yako ni dogo ama channel yako ni dogo, it's very very long to spread the wrong information, because let me tell you guys, kuna watu wenye watabelieve and that will be it. Imagine familia ikiona that information, yani mnawaeka like okay, they are happy, mtoto wao amepatikana, of which it's right, si ukweli. So guys, I don't know where we are safe in Kenya, cause yani mambo yenye inafanyikana Kenya, imagine mtu anaitisha cab na anajua mambo yenye amekuplania, anajua vizuri anaenda kukuangamiza, ama anajua vizuri anakuchukua ndio at least maybe apate pesa from the family, ama maybe anataka kutesa familia yako, you know guys. But pia hao watu wa the taxi driver or the cab drivers guys, all the way from Mombasa, Diani, all the way to Nairobi, all the way to Samburu. You know that distance guys, it's very very long distance. It's very very long distance. Huyu mtu kama anataka kuenda hivyo, instead ya kuchukua nini, si kuna SGR, anaweza transit. Anaweza chukua taxi from here to Mombasa, apelekwa na huyo Victoria, na kutoka hapo achukue SGR aende mpaka Nairobi. Although pia watu wengine wanafanyanga hesabu, naweza fikiria maybe alikuwa they are about time. Lakini ujue kama even it's about time, ujue okay, gari kutoka hapa to Nairobi it will take tuseme 7 to 8 hours, okay? So maybe kutoka hapo to Samburu maybe wanaweza take tuseme 4 hours or 3 hours. Maybe walikuwa wamefanya hesabu wakamwambia tukiwa na gari, gari ndio poa. And let me tell you guys, when the deal is good, think twice. Maybe huyu msichana alikuwa amelipwa vizuri sana because walikuwa wanajua kitu yenye wanataka kutoka kwake. But guys, what we have to do, let's pray Victoria akue yuko hai, akue she's in a good condition. Mnasikia gari yake imepatikana and ilikuwa na mtu, but watu wenye waliona hiyo gari walijaribu juu chini wakafollow that guy na gari ikapatikana. So mwenye alikuwa na gari already ako kwa mikono ya polisi. So acheni tusikie kama maybe atatoa where is Victoria. Na guys, hata kama ni gari imetupwa ama gari imepatikana mahali, hakuna venye utaenda kuchukua gari ya wenyewe. In case uone kitu kama ile, usifikirie ile ni kama mpira ati umeiona hapo, tafadhali report. Hiyo ni kitu yenye inaweza ikakuletea shida sana. Ati umepata gari pale, umeenda umepata gari kwako asubuhi. Ha? Hey. Umepata gari kwako asubuhi na wewe unasema acheni tuifunikie hii gari ikae hapa, ama acheni hii gari tuinini. My friend, utajipata kwa shida, utakita kuramba. If you see something like a car, kitu kama hiyo, vitu hata si kitu kama gari. Siku hizi hata simu, ukipata simu ya wenyewe ipeane kwa polisi. Cause ukipatikana na hiyo kitu my friend, utastakiwa na maybe utapata maybe mwenye alikuwa na hiyo alifanya nini, aliuliwa. Guys, mimi nimeona kijana and that guy alikuanga anafanya kazi karibu na mahali nilikuwa nakaa. That guy alikuwa na simu, simu yenyewe alikuwa ameuziwa. So polisi, mi by the way, au polisi walikuja wakakaa mahali nilikuwa.
Mi nikaona hao watu si ati wananiuliza tu, nilikuwa nauzanga movies, so wananiuliza, "Ah, na hii ni movie gani?" But wako tu kwa simu, yani wanakuuliza mambo ya movies na hawanunui. Yani mi nashindwa hawa customer ni customer wa aina gani, but wako tu kwa simu. Unaona, wako tu kwa simu. Kumbe walikuwa wana track jamaa tu alikuwa karibu na mimi, so walienda na wakamshika and wakaenda na yeye. So from that watu walifuatilia all the way from Central Police, na ikasemekana kuwa huyo jamaa alikuwa na simu yenye ilikuwa imeibiwa. And let me tell you guys, unajua huyo kijana alijipata kwa shida, alijipata kwa shida kubwa sana, cause until the time I was leaving that place yenye nilikuwa nauzia CD, na nilikaa hapo about 2 years or 3 years, huyo kijana hakuwa ameachiliwa. Hivyo ndio alishikwa, lakini yeye mwenyewe anasema simu alifanya nini, alinunua. Kumbe simu ilikuwa hii mtu mwenye aliibiwa hiyo simu aliuliwa. So huyu kijana ilisemekana pia yeye alikuwa kwa ile game. So be careful, be careful, vitu za wenyewe achana nazo. Take what is yours, furahia kitu yenye uko nayo, achana na vitu za watu, cause utajipata kwa shida. Maybe mwenye alikuwa na hiyo gari ya Victoria, in case apatikane maybe amekufa, unafikiria huyo mtu atapata shida gani? Na maybe hata ni mtu alikuja akamuuzia akamwambia, "Hey, hii gari nitakuuzia pesa kidogo, nini nini," unakimbilia. Hey, gari tunakuja hapa, wewe unaona gari ni Probox na ni gari si hata Probox, yani ni gari nzuri, unaambiwa leta 200K, unapeana 200K, my friend, kitakuramba na mwenye umeuzia ataenda na aende, hutawahi muona tena. So it's good to be very careful. Guys, kuna watu wenye wako huku nje, maybe kuna mtu mwenye anaweza sikia nikisema hapa hivi anione mjinga. Guys, kuna watu wenye hawana information. There is those people who don't have information, like hata saa hizi mtu akikuja kuuzie hii simu, akuuzie aka kasimu, nikitrack hii simu yangu niipate, mwenye sasa anafaa kunijibu ni mwenye atakuwa na hii simu. Mbona unanunua simu ya second hand, simu yenye imetumika? Let me tell you, saa hizi technology is very high. Technology is very high. Ati uone mtu amekuja anakuuzia iPhone ya 150K, anakuja kwako anakuuzia 20K or anakuuzia 10K. Ebu angalia hiyo difference. Hiyo simu yenye umeuziwa hiyo iPhone, my friend, acha nikwambie, inatrackiwa hiyo simu saa hizi. Tuseme simu ya mtu saa hizi imeibiwa na ni iPhone. Mi nichukue tu kompyuta yangu, kuna ile nini yenye nitaangalia, nitaweka kwa my computer hiyo simu. Mi mwenyewe hata kama sijaenda kwa DCI, itanielekeza mpaka mahali hiyo simu iko, na nikienda kwa polisi utakuja ushikwe tu kama umelala hapo kwa nyumba yako. Ama kama hapo unakunywa chai ya breakfast. So guys, it's good to be very careful. Avoid vitu za second hand. Guys, acheni niwaambie, unaona vitu za second hand si baya kununua, ni vizuri sana guys. Vitu za second hand ni vizuri sana kununua, but hata ukinunua kitu ya second hand, enda kwa duka mahali unajua, okay, in case of anything unaweza enda mahali ulinunua na uonyeshane mtu mwenye alikuuzia, lakini si mtu tu atoke hiyo from nowhere akuja akupate kwako ama akupate hapo kwa kazi yako akwambie, "Niko na hii simu, nimepata kashida, acha nikuuzie." Hiyo simu imeibiwa mahali na wewe unaletewa hapo, kitakuramba my friend, kitakuramba na utaweza kujitoa. It's not even phone, vitu mingi sana, acheni niwaambie, siku hizi vitu mingi zimekuwa na track. Ha? So kama ni maybe TV, you can track it. Kama maybe ni hizi maybe ufa kubwa, you can track it. Yani acha nikuambie, hata sofas, yeah? Mtu anaweka tracker and you can't know hiyo kitu iko na tracker, ita track. Although kuna watu wamekuwa wajanja, but you never know guys, technology siku hizi inapanda sana, imeenda sana. So be careful ukinunua vitu za second. Sijasema usinunue vitu za second, but it's good to be very very careful. Mi hakuna kitu naogopa kama kitu ya second hand, inaweza ikakuletea shida milele na milele, na hukuwa pale, hukuwa na hiyo form.
So guys, let's pray for Victoria and mi na hope tu apatikane akiwa hai, familia yake imuone, wafurahie. Yeah, so mi guys nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Kindly share my videos, like and comment. Acheni tumwombee Victoria, share my video, maybe mtu mwenye ataona huyu msichana anaitwa Victoria Mumbua atakuja hapa atuambie, you know, Victoria is here. So guys, let's pray for her, let's pray for the family. Nawapenda sana, bye bye.